Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo hapa nawaza sana, nina ndugu zangu kutoka upande wa Kiislamu. Nina ndugu wa upande wa Waislamu na upande wa Kikristo pia, lakini inanipa wasiwasi pale ambapo nikisoma Biblia inaniambia kwamba kuna watu wamekwisha kuandikiwa hukumu kabla, yani tangu wakiwa tumboni mwa mama zao. Watu hao ni watu gani? Ni wale ambao wanamkana Yesu Kristo, wanaikana imani ya Kikristo. Sababu unapomkana Yesu Kristo unamkana Mungu wako kwa 100%. Na kama ukimkana Mungu wako, ni kitu gani ambacho unategemea kupokea? Na maana unapomkana aliyekuumba, kwa ufupi, unakuwa unapoteza vyote. Wanaitwa makafiri watu wa namna hiyo, sababu ukisoma Yuda 1 mstari wa 4 pale anawaongelea makafiri wa namna hiyo, wanaomkana Mungu, wanaomkana Yesu mwenyewe ya kwamba sio Mungu. Ndugu zangu, Yesu ana majina mengi. Usimkane Yesu hata kufa. Ifike stage usimkane Yesu hata kufa. Sababu nikikwambia unipe sifa moja ya Mtume Muhammad na mimi nikakupa sifa moja ya Yesu Kristo, utaona dhahiri kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. Yaani mimi hapa nilipo nina roho fulani ya kina Shadrach, Meshach na Abednego. Wale watu nilivyosoma habari zao zilinipa taswira na katika Biblia sehemu ambayo pekee nikisoma ninapata nguvu mpya kuendelea mbele ni hiyo sehemu. Kisoma Danieli pale, ni hiyo sehemu tu ndo nasoma napata msisimko wa kuendelea mbele. Kwa hiyo ndugu zangu wa Waislamu, naombeni sana, nawaomba sana. Kama Mtume Muhammad hajafufuka lakini Yesu Kristo amefufuka, chagua leo, chagua fungu jema. Fungu jema ni kumtumikia Yesu Kristo peke yake. Hata kama ni wewe ni ndugu yangu, ni ndugu yangu kabisa, wewe elewa tu ya kwamba hakuna wokovu unaopatikana kwa jina lingine. Hakuna jina ambalo tulipewa sisi wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo peke yake. Hayo mengine ni historia. Mungu mnayemwabudu nyie Waislamu ni wa historia. Mnamsoma kwa historia. Yaani mnaabudu vitu hayati. Lakini mimi Mungu ambaye namwabudu mimi ni Mungu anayeishi. Niko ambaye niko, ni Mungu wa milele. Sasa atakuwaje hayati wakati ameshafufuka? Alilishinda kaburi Yesu Kristo. Na wewe ndugu yangu Muislamu, okoka leo. Namshukuru sana ndugu yangu, brother yangu Boaz Duncan. Namuona ni mtu ambaye anapeleka injili sehemu ambazo sikutarajia, Zanzibar. Mungu aendelee kukutetea na aendelee kukupigania sana. Dua nyingi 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 nazipeleka kwako. Mungu aweze kukuimarisha na kukutia nguvu. Wape elimu watu hao wasipotee kwa kukosa maarifa. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, okokeni, tupo nyakati za mwisho.
Anarudi Yesu, kaa tayari ndugu yangu, nawe anakuja kuchukua kanisa lake.